Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent TZ kutoka TV za kupendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Bwana, nimekutana na dada moja hapa ametupia kinoma noma. Nataka tumuulize maswali tufahamu anaitwa nani, anaishi wapi. E bwana, mambo vipi?
Paul.
Mimi naitwa Junior Talent TZ. Wewe unaitwa nani?
Riri?
Really? Oh.
No, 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 no. Riri.
Really?
No, it's not her.
Okay, is okay. So leo tuko na dada anaitwa Lily hapa. Tungependa tufahamu Lily ametokea wapi na anafanya maisha gani. Lily, wewe umetokea wapi?
Okay, well, I'm from Las Vegas, Nevada.
Yes.
Nilizaliwa Las Vegas, but nishawahi tembelea Africa.
Ndio. Yes.
Kambi yenye inaitwa Nyarugusu. Actually, it's good place, and I like the place.
Unasema umezaliwa Las Vegas, Nevada.
Yes.
Ulienda Afrika kufanya nini?
Nilienda kujifunza like Africa, like maisha ya Africa experience.
Ndio.
So haimaanishi jo ulizaliwa Ulaya ndo maana huwezi enda Africa. So
Kwa hiyo wewe umezaliwa Marekani, ulitamani uka experience maisha ya Afrika jinsi wanavyoishi, ndio ukaenda hapo kambi ya wakimbizi Nyarugusu.
of course.
Oh, una familia kule au una ndugu hapo kule?
Yeah, I have family.
Oh, yeah, okay. So Lily, tungependa tufahamu kwamba wewe huwa unajihusisha na nini sana?
Okay, me like fashion.
Oh, fashion.
Yeah, like fashion, but I can say like Africa. What we not talk Africa, especially ladies.
Yes.
So wamingi wanani watch me because like they like the way I dress.
Oh.
Yeah.
So Waafrika wote ambao wanaishi Marekani, wewe ni kama role model wao.
Of course, I'm a baby girl. So
Oh, wow, I see. Anasema kwamba yeye Waafrika wengi ambao wanaishi Marekani wanamchukulia kama role model wake kwa swala la mavazi, yani wa African, Wakongomani, wa Burundi, wa Nyarwanda, wa Nigeria, watu wengi sana waga wanamchukulia kama role model kwenye swala la fashion. So Lili, tungependa tufahamu kwa leo hapa, naona umependeza kinoma noma, umevaa madini shingoni. Wewe leo unatumia kiasi gani kupendeza? Kwanza tungeanza na nywele zako. Umetumia kiasi gani kutengeneza hizo nywele zako?
okay, well, so mie nakuwa na my girl mwenye like special girl mwenye anakuwa anafanya like to do my hair, but I don't do makeup.
Yes.
But my hair I have to do like every 2 weeks. So 2,000.
2000 for your hair?
Yeah, of course.
It look nice but expensive sana kupata hiyo pesa dola 2000 kwa ajili ya kutengeneza nywele peke yake. Na vipi kwenye swala la hereni? Tunaona umevaa gold hapa. Ulitumia kiasi gani kununua hiyo hereni?
It's a lot of money, bro. A lot of money.
I see. Kama kiasi gani hivi? Hakuna yani hamna kiasi gani?
3,000.
3000. Yeah, so hiyo hereni ambazo amezivaa ni za gold. Anasema amenunua dola 3000, ni kama milioni 6 za Kitanzania. So noma sana kibongo bongo, ela kama unapata kiwanja, lakini mrembo huyu amechukua hiyo pesa ameivaa shingoni, ameivaa kwenye sikio. Okay, so tungependa tufahamu pia hizo cheni hapo shingoni umespend kiasi gani kununua hizo cheni? Maana zinang'aa sana, ni madini. Hizo ni gold?
Yes, of course. Don't you see this, bro?
Yeah, I see.
It's a lot of money, so you can't have this.
So like how much?
10,000.
Oh, 10,000 kwa hizi zote.
Mm-hmm. Of course.
Oh, so hizi cheni ambazo amezivaa shingoni amespendi kama 10,000, yani dola 10,000, kama milioni 20 za Kitanzania, ndo pesa ambazo ametumia kwa ajili ya kuvaa hizo cheni zake. So kikweli amependeza kinoma noma, lakini pia mrembo huyu ameweka kucha za gharama sana, maana zinang'aa sana. Tungependa tufahamu pia hizi kucha ambazo umeweka kwenye mkono wako ulispend kama kiasi gani hizo kucha?
Actually, it's not a lot of money. Sio hela nyingi za kutisha kivile, like it's 100. This is hii ni cheap.
Oh. Oh, hizi ni za 100. 100 ni kawaida kwenye swala la kucha. So that means anasema ukweli kwa kile ambacho ametumia au amespend katika gharama zake za kuvaa au kupendeza siku yake ya leo. Lakini pia nimemwona yuko na tumekuwa huko na mfuko hapa. Tunaweza kuona huo mfuko. Huu mfuko ni Grubhub, wanatumia watu ambao wana deliver chakula.
Sorry.
Are you do delivery?
I don't do that shit because I like to look different. That's why I have that.
So this is your backpack.
It's not my backpack.
It's like something for fun because I like fashion. That's
Oh, so kwa sababu yeye ni mtu wa fashion, so anapenda kuwa different na anatembea na huu mfuko. Mabinti wengi wanabebaga kibegi ambacho anaweka vipodozi nini. Sasa huyu mrembo yeye anatembea na huu mfuko wa kudeliver chakula Global Hub ambako anatumia kama kuonekana tofauti na watu wengine. So how much did you buy this? It look nice.
I'm not sure because this is from China.
Oh, it's from China.
Yeah.
Oh, so it came like special for you.
Just for me, bro. Not somebody else.
Oh, I see. Okay, so Lily, kwa jinsi ambavyo unatueleza kwamba Waafrika wote ambao wanaishi Marekani wanakutazama wewe kama role model, ina maana wewe ni famous sana kwenye mitandao ya kijamii.
Of course, yes, I am.
Oh, so uko na followers wangapi kwenye mtandao wako wa Instagram?
3,000, something like that. I'm not sure about it.
Oh, 3000.
Yeah.
Unajua followers 3000 ni wengi sana. Can you imagine watu 3000 wakae hapo waje kukutazama wewe? Watu 3000 ni show ya msanii mkubwa sana, watu 3000. Unaweza kujaza hata arena. So watu 3000 wote wamemfollow huyu dada ili waone fashion au waone jinsi gani ambavyo ana dress, anavaa, anawa inspire watu wengi sana hapa Marekani, especially kwa Waafrika. So tungependa tufahamu pia, mfano anatokea mtu anataka kukuoa saizi, mahari yako wewe kiasi gani?
Bruh. Kwanza, mie siwezi nikaolewa right now.
Yes.
I still very, very younger. So, okay, tuseme like for the future.
Yes.
Kama mtu anapenda kunioa, maybe 40,000.
40,000?
Of course. Because like 40,000. Hapo like akinioa 40,000, nitakuwa niko na like I have to clean. Yani nitafanya everything. But because if akamate ile bili yenyewe like my family they did before he marry me. So cause my family walinisomesha. So they just did a lot. So yene awezi like so tuseme labda vyene aseme eti atapika, ataosha masani, atafagia ndani, sijui ataosha nguo like hapo at least.
So kama mwanaume wako atafanya kila kitu, how much atatakiwa alipe?
It depend what kind of man.
So anasema yeye mrembo huyu ili aolewe mahari yake ni dola 40,000. 40,000 kama milioni 80, milioni 80 za Kitanzania.
What's up, say?
So ni pesa nyingi sana za Kitanzania, lakini hiyo ndo mahari yake dada huyu. Lakini pia anasema kama mwanaume ambaye atamuoa, ata clean, atapika, atafanya kila kitu, atamsafisha mtoto diaper, atamchange mtoto diaper, atasafisha kila kitu, atampunguzia at least. Hiyo ndo mahari ambayo binti yetu au dada yetu ambaye tupo naye hapa anahitaji. So Lily, hapa Marekani unaishi kwa kufanya kazi gani? Sababu watu wengi Marekani wanafanya kazi za company. Wewe ufanye hizo kazi au unapata ile mialiko special kwa ajili ya fashion, stuff like that?
I'm not working. But sijakwambia eti nasema eti I'm not working, eti usiendi fanya kazi, bro. Fanya kazi ili uenjoy life. Fanya kazi. So ufanye kazi aiza usome, bro. Uta nasoma.
So wewe unasoma, unafanya kazi? So Lily, unasema wewe hufanyi kazi, unasoma. Sasa hizi pesa ambazo una spend kwa kununua hivyo vitu vyote vya gharama, unapata wapi hizo pesa?
I have my business, of course.
Oh, biashara gani unaifanya au ni private?
Ah, sio lazima uoneshe kila mtu cause I'm so busy about school, so I don't have time ya kuonesha kila mtu business, so I don't have that time.
Yeah. Lakini uliniambia pia hivyo vitu vingi ambavyo umevaa ni brand za kampuni ambazo unazitangaza pia.
Of course.
So hizo nywele umeingia mkataba na kampuni, na pia hizo, na baadhi ya vitu ambavyo unavaa ni brand kubwa kubwa, so ni kampuni za watu ambazo unazitangaza.
Ukiingia mkataba na kampuni fulani, lazima you have to look good. Yeah.
Siri ya mafanikio yako yote ni nini? Freemason au ni bidii zako tu?
Freemason? Uh-uh, no, hell no. Hapana.
So tungependa tufahamu wewe chakula chako kikubwa chakula gani unapenda sana kula?
I like gum.
Gum?
Of course.
You just eat gum morning, afternoon and night?
Yeah, just Jojo, like morning to night, night to morning.
So wewe chakula chake kikubwa anakula Big G, anakula gum. So asubuhi anakula gum, mchana gum ni kama dozi, kutwa mara tatu. Da. So wewe una umri gani hapa saizi au ni private? Umri wako, how old are you?
I still young, bro. But forget about it.
You teen or
18, 18, 18, no. Mbona unanipandisha miaka? Do you have my clinic card?
So lakini pia tungependa tufahamu kwamba wewe umesema umezaliwa Las Vegas. Sasa ulijua vipi kuongea Kiswahili? Tungependa tufahamu pia.
Okay. Nilikuwa na watch like Joe, ukiingia online una research something utakuta like kuna maclass tofauti tofauti.
Yes.
So kuna Swahili like yani language mingi ziko pale, so ndo nilijifunzia Kiswahili and then nilimeet like warafiki wenye wanaongea Kiswahili.
Yes.
So
Na mashabiki zako asilimia kubwa wengi wanaongea Kiswahili au wanaongea Kiingereza?
Swahili.
Wanaongea Kiswahili.
Yeah, because a lot of people were from Africa.
Oh.
But I like Africa, it's a good place.
So wewe ni kabila gani? Which tribe you are?
Oh, well, to be honest, I'm actually mimi nimezaliwa Marekani lakini mimi ni Mbembe. Nile Mbembe ine.
Ah, okay. So that means wewe ni Congo Slay Queen
I mean, I'm a slay queen number one.
from Congo.
From, not from Congo. Oh yeah, from Congo actually.
Yeah, ni Mkongomani.
Yes.
Kongo nasikia kuna makabila mengi sana, Fulelo, wa nini sijui, Waluba. Wewe ni kabila gani? Unasema ni Mbembe.
Ukitaka pisi kali utaipata kubabongo ya mie ni mbongwe.
Ehe. Mbongo?
Mm-mm. Ah, oh no, mbongwe.
Mbondo. Eh. Mbongwe.
Yes.
Wabongo ni Wabembe.
Ni Wabembe.
Hivi sifa kubwa ya Wabembe ni nini? Nasikia Wabembe wanajikubali sana.
Of course, kuna pisi kali, ukitaka pisi kali uende kwa Wabembe.
Mnajikubali sana yani.
Of course, why not?
So wewe kipaji chako tukiachana na fashion, una kipaji gani kingine?
I like to dance.
Are you dancer?
Yes.
Can you dance?
Not right now. If you nikisema eti ni dance, you have to pay me money. So nothing for free, bro.
Oh, sorry. Yeah.
Yeah. I don't waste my time like
Yeah.
this is America.
Naelewa. So tunashukuru sana na tunafurahi kupata time ya kupiga story na wewe. Eh bwana, leo tumepata story ya kupiga story na mrembo huyu anaitwa Lily. Ni anajiita Slay Queen wa Africa.